Spotlight.
And our very own first guest ni Salmin Swaggz, moja kati ya jamaa ambaye kwanza amesoma, alafu ni rapa mkali, michano yake ni noma, yani ni noma sana bwana. Salmin, karibu sana kwenye Spotlight. Ngoma yako ya Ready ni nzuri sana, it's amazing, ila kule ndani umemshirikisha Louis na people are yani wako like curious, wanatamani kujua ni kwa nini umeamua kumshirikisha Louis na sio mtu mwingine yoyote kwenye hii new generation.
Louis ni mmoja kati ya wasanii ambao nilikuwa natamani sana kufanya nao kazi, lakini sikupata sehemu au ngoma kali ambayo nilijua naweza nikamweka. So hata unavyosikia Ready ni ngoma ya tofauti kidogo, ni Afrobeat lakini pia imeunganika na Bongo Flava. Nikasema this is the right song ambayo naweza nikafanya na Louis. So nikamtumia na nilivyomtumia tu akaniambia this is the song ambayo inabidi uitoe sasa hivi. So ndio kilichotokea mpaka sasa hivi. Ngoma imetoka nini, yani inafanya vizuri, watu wameipokea vizuri, kwa hiyo nashukuru sana. Yeah.
Okay, nafikiri tunakubaliana ya kwamba Louis ni mnoma sana and of course umefanya the right choice kwa sababu hata kwenye ngoma yako pia kafanya vizuri sana. Lakini pia Salmini, ulishawahi kutuchana ya kwamba wewe ni umeajiriwa kwenye kampuni, unafanya kazi kwenye kampuni, tukiachana masuala mazima ya muziki ambayo kampuni yenyewe pia haihusiki na masuala ya muziki. So hebu tuambie, haiwi ngumu kuweza kufanya kazi kwenye kampuni na pia kuingia studio kurekodi na ngoma na nini? Yaani unawezaje kubalance time wakati unahitajika kote studio na kazini?
Actually, labda ningeweka sawa juu ya hichi kitu kwa watu ambao maybe hawakuelewa vizuri. Mimi nimeajiriwa lakini kama consultant. Kwa hiyo sio lazima niwepo ofisini. Muda mwingine naweza nikafanya kazi zangu za muziki, muda mwingine naweza nikafanya kazi zangu za ofisi nikiwa niko nje ya studio. So niko free kufanya chochote ambacho najisikia.
Siku zote watu wanapendaga kulisikia hili kutoka kwenu. Pale popote ambapo tunakutana na mtu yeyote anayetokea OMG, basi lazima tu tumuulize. Yaani haumisi kundi lako lile la OMG, yani wewe Lunya pamoja na Conboi, huwa hamna time unakaa una miss sana lile kundi na utatamani lirudi?
Bwana OMG, unajua sisi ni ndugu. Kwa hiyo maisha ya kindugu nimehamisi sana kwa sababu sasa hivi unajua hatukutani sana tofauti na zamani, tulikuwa tunaishi pamoja. Sasa hivi kila mtu amekua, kila mtu anafanya mambo yake, kila mtu anaishi sehemu yake. So kukutana mpaka labda weekend au sehemu za bata au vipi. So kuna ile kitu, lakini it's always good nikiwa na ndugu zangu. Yeah.
Lakini sasa hivi pia tunaona kwamba ninyi watu mpo sawa, yani like mpo close. Of course hamjawahi kusema kwamba mliachanaga kwa ugomvi, no. Nyinyi mnasemaga kilichowafanya mkaachana ni kwamba wote mlikuwa mli grow apart na nini. So hebu tuambie, sasa hivi mpo pamoja, mnaenda kwenye events za wenzenu, yani like mnaenda mnashirikiana kwenye mambo yenu na nini. Hauoni kama kuna hope yoyote ya kuweza kurudishwa kundi la OMG?
Da, bwana. Kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kiukweli. Sidhani kama kuna possibility. But watasikia ngoma nyingi sana kutoka kwa Young Lunya, watasikia ngoma nyingi kutoka kwa Salmin Swaggz, watasikia ngoma nyingi kutoka kwa Conboi Kanabino, watasikia ngoma za Salmin Swaggz featuring Young Lunya na Conboi Kanabino nyingi tu. Kwa hiyo watu, yani kama OMG haipo, wasanii wa OMG bado tupo, na kwa sababu kila mtu sasa hivi anafanya kazi na management yake, so watu wakae tayari tuna mangoma mapya. Yeah, lakini kundi as OMG yani hapana, I'm not saying anything for now.
Okay, basi kama umesema wewe, si hatuna neno, ila mashabiki kusema ukweli ni moja kati ya kitu ambacho walikuwa wanatamani sana kuja kukiona tena OMG narudi. Ila ndo hivyo tayari Lunya kashakuwa kivingine huko, Conboi yuko kivingine, wewe mwenyewe uko kivingine. So yeah, tunaona pia possibilities ni ndogo sana, na nilivyosema kwamba ni ngumu pia, basi acha sisi tukubali kwamba haiwezekani tena, ila jamani, hakikisheni kwamba ile collab mliotuahidi itatoka, inatoka bwana. Sasa kuna watu wengi wanatamaniki kujua utofauti kwa sababu kuna baadhi ya shows za wasanii ukienda kuimba live inakuwa ni mziki sana, alafu kuna wengine ukienda live inakuwa ni noma sana kuliko hata akifanya studio, na wengine sasa studio anafanya vizuri ila live inakuwa kidogo ni ngumu. So tuambie kwa upande wako, kwa uelewa wako, kuna utofauti gani kati ya msanii wa studio na msanii wa live?
Mimi najua msanii nampima kwa uwezo wake wa ngoma kali. Mimi nikisikia ngoma najua kabisa. Mimi nina kipimo changu cha kujua hii ngoma ni kali, huyu mtu aliwaza sana akafanya kitu kama hiki, huyu mtu alibahatisha, unajua? Yeah, kwa hiyo mimi namjua msanii kutokana na uwezo wake na msikia kwenye ngoma.
Salmini, wewe ni rapper na ni rapper mkali, lakini naomba utuambie wewe ni elements zipi ambazo unazingatia kwa ajili ya kusema kwamba huyu rapper ni noma na ni wa kiutofauti, yani ni baddest rapper. Unazingatia nini na nini kwenye kumtema mtu kama rapper bora?
Rapa bora mimi kwangu kwanza ni mtu ambaye ni rapa ambaye anaweza kutumia nafasi yake vizuri, kudeal na audience yake. Anaweza kubadilisha kila changamoto au challenge kuwa opportunity.
Umeona? Kwa hiyo hata kama una perform stage nini, umeona mashabiki wamenuna nini, okay, ngoja nibadilishe, nifanye kitu cha tofauti ambacho cha kuinua mashabiki waende na hiyo vibe, nipige ngoma nyingine. So rapa bora kwangu mimi ni mtu wa namna hiyo.
Lakini pia Salmin mwenzako ambaye mlikuwa naye kwenye kundi moja la OMG, namzungumzia Young Lunya, amesainiwa na Sony Music. Sasa watu wanatamani kujua vipi, wewe ni kwamba haupendi kufanya kazi na record labels au ni kwamba hakuna record label ambazo zimekuja kutaka kufanya kazi na wewe?
So far mimi sijaletewa deal kwamba bwana wewe kuna lebo inabidi ufanye na mimi nini. Lakini hicho pia kimenisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimejifunza how to go independent. Na muziki sasa hivi wasanii wengi wako independent. Unajua ya, lakini kitu nilichojifunza ni kwamba nani atadistribute muziki wangu, nani ataniweka kwenye ma playlist manini, mashabiki zangu wakapenda na vitu kama hivyo. So hivyo ndo namna ambavyo nafanya kazi sasa hivi. Na kitu kingine pia, na record label yangu inaitwa Swag Music Empire, na ni record label ambayo imenisajili, imenisign mimi mwenyewe na inasimamia kazi zangu. So kama kuna kampuni yoyote ambayo itajitokeza mimi kufanya nao kazi, itafanya kazi na kampuni yangu. Kwa hiyo tutakuwa tuko katika mikataba mizuri, tofauti na kwamba business to Salmin peke yake, ni business to business. Yeah.
Umesema kwamba uko na record label yako inaitwa Swaggz Music Empire. Sasa tunatamani kujua una plans za kuja kuwasaini wasanii mule ndani, like kuwaweka artist ambao utakuwa unawasimamia kwenye hiyo record label yako, au unataka ufanye kazi wewe kama wewe tu mwenye record label yako?
Kwa sasa hivi ni bado mapema sana kusaini msanii mwingine, lakini plani ni hiyo, kuja kufanya vitu vikubwa sana, ku revolutionize industry.
Okay, Salmin, thank you so much for your time na nikukaribishe tena sana sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.